Ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Hapa anasema atatuchagua, alishatuchagua. Ujakuta waroko anasema Baba, katikati ya watu wengi nichague. Anasema kabla ya misingi ya dunia ulishachaguliwa. Kabla ya misingi ya dunia. Paulo nilikuwa namsoma siku moja, unajua nikaanza kutafakari Paulo. Eti huyu Paulo aliyekuwa anawaua Wakristo, eti anasema kabla ya misingi ya dunia tu nichague. Watu wanaosema eti tumeokoka. Paulo alikuwa akisikia ukisema nimeokoka unakatwa shingo. Alisimamia kifo cha nani? Cha Stefano. Wanamuua Paulo anatikisa na mguu. La kabo. Ananena na kwa lugha lokasayaka. Ndio wakomeshe hawa. Paulo eti naambia kabla ya misingi ya dunia Mungu alinichagua. Amekuchagua muuaji. Umepitia uuaji wote. Nachukua na barua. Hata hivyo alishikwa ugoni wakati anaenda kuwatesa watoto wa Mungu. Ndio akakamatwa kwa njia, akakutana na mfalme wa wafalme. Akamwambia, kwa nini unanitesa? Akamwambia, jamani, naikutesa hiki kiumbe kime sauti yake zinatoka huko mbinguni. Eti nimeikutesa. Kumbe unapowatesa watoto wa Mungu unamtesa Mungu. Unaposengenya ndugu yako aliyeko ndani ya Kristo unamsengenya Mungu. Na ndio maana watu wengi wameingia kwenye madhara kwa sababu mambo yao ni kutazama watu wengine. Si kama unanielewa ninachosema. Si kama unanielewa ninachosema. Gusa jirani yako mwambie siji kukusengenya. Hata ningejua madhaifu yako. Hebu sema amen. Nataka nione mkono wako namna hii.
Amen.
Hebu sema amen. Paulo muuaji. Paulo hata yeye mwenyewe ameshuhudia. Anasema raha yangu ilikuwa ni kuwaua watu wanaosema wameokoka. Afu huyu eti anasema Mungu alinijua tangu tumboni mwa mama yangu. Tatizo la warokole hawajuagi neno. Hebu anasema alituchagua, sio akatuchagua, alikuchagua.
Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Alituchagua alafu akatufanya nini? Watakatifu wasio na nini?
Na hatia.
Wewe unajisikia hatia mbele za Mungu, utasikia anakuja Bwana, angalia matendo yangu hayafai mbele zako, mimi mwenyewe sifai mbele zako. We, Yesu alikuja duniani kwa ajili yako wewe. Wewe unasema sifai, unafaa. Mwambie jirani yako unafaa. Come on. Au mimi najisemea? Si Biblia. Si unanielewa ninachosema? Alikuchagua kabla ya misingi ya dunia na kukufanya kuwa mtakatifu. Ni wewe unayejaribu utakatifu wako, ukishindwa ndio unadhania ndio utakatifu wa Mungu. Utakatifu wa Mungu haushindwi. Umeingia ndani yako na kukufanya kuwa mwanae. Ndio maana mimi nakuwa na shukrani nikimwambia Mungu nakushukuru kwa kunifanya kuwa mwanao, kwa kunichagua, kwa kunibariki kwa baraka zote za rohoni. Hebu endelea hapo uone kitu.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo.
Tulifanya nini? Kwa njia nani?
Ya Yesu Kristo.
Unaye Yesu. Kama wewe unaye Yesu, unampokea Yesu, wewe ni mwanae. Muulize jirani yako, unakubaliana au hukubaliani? Kama hukubaliani, wewe ni mpagani. Kama hukubaliani ya kwamba wewe ni mtakatifu, ni mpagani. Unatafuta matendo yako, unatafuta utakatifu wako. Utakatifu wako huwezi kumpendeza Mungu. Mungu ni mtakatifu wa kiwango cha juu sana. Na wewe ukitaka uwe mtakatifu wa Mungu leo hii, na nasema hivi, nina hela benki naenda kuchukua. Humu kanisani humu, kwa kadiri wa hela nilizonazo kule, naona nikiwapa laki laki na waweza. Sasa sikiliza. Lakini masharti ni haya ili nikupe hiyo laki. Wewe jirushe tu, kichwa chako kiguse ile mbao. Ukijirusha hapa hapa, jirushe hapa hapa. Ukijirusha tu, yani kujirusha hivi. Ukijirusha kichwa chako kikigusa mbao, na naongea mbele za Mungu, nitatoka hapa niende benki. Nakueleza. Hakuna anayeitamani hata hiyo laki. Urusi ndo anataka kuruka.
Ya kwamba niliyemwamini maisha yake ni maisha yangu. Yeye ni mtakatifu na mimi ni mtakatifu. Tufanye utakatifu ili tumpendeze Mungu. Ukiwa unafanya utakatifu ili umpendeze Mungu, utavunjika moyo kila kitu hapo leo. Kwa sababu kila kitu hapo leo utaona ni kama haufanani. Haufanani. Yule ni mtakatifu. Huyu nani? Isaya alikuwa anadhania ni mtakatifu. Eti kwa sababu alikuwa na tabia. Sasa siku moja ndugu yake alikuwa anamsaidia misaada akafa. Najua hivi sana. Alipokufa Isaya, yule mjomba wake alipokufa, alikuwa ndio mfalme wa mahali pale. Ikabidi Isaya aende mbele za Mungu kutaka mtu mwingine wa kumsaidia. Mungu akamchukua akampeleka kwenye kiti chake cha enzi. Isaya aliyekuwa kila siku anawaambia watu, nyie jirekebisheni, jirekebisheni mambo yenu, jirekebisheni, midomo yenu iwe mzuri mbele za Mungu. Oh, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumekutana na hao watu wanajifanya wazungu, nadhani ni Waafrika tu hapa, kwa sababu dini ililetwa tu na wazungu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nyie wengine mmesali huko mnaelewa vizuri. Hebu tusaidie we. Ni hivi ni hivi. Hapa sina akili na hapa moyo wangu umevunjika na mabawa tu. Sio kama mnanielewa. Sema haleluya. Isaya aliyekuwa anasema ole wenu alibadilika yeye. Akasema, akaanza kusema ole wangu. Wewe unayehukumu wengine hujakutana na haujawahi kufika kwenye kiti cha enzi. Siku Mungu atakapokupeleka kwenye kiti cha enzi, ndipo utagundua ya kwamba kumbe hakuna mwanadamu anaweza kufaa mbele za Mungu. Ndio maana tunaita neema. Neema, neema maana ni bure. Tumeingia bure. Tuseme amen. Waliokuwepo asubuhi nilikuwa nawaambia katika Agano la Kale ilikuwa ni kuhani, kuhani mkuu. Kwa mfano hapa Ephraim angechukua sadaka zenu, angechukua ng'ombe zenu, angechukua vitu vyenu, angeenda madhabahuni pa Mungu, afu akavitoa vile vitu, akivitoa vile vitu akirudi salama. Mwaka huo Israeli wangekuwa washindi kwenye vita vyote. Mwaka huo Israeli wangekuwa na hela ambazo hazipingiki. Kwa nini? Kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Nasema huyu mtu mmoja. Na huyo mtu ni nani? Ni Yesu. Oh my goodness. Ilikuwa presenting ya Yesu. Kipindi kile kuhani mkuu akienda akirudi, watu wale wanalindwa, watu wale wako msalama. Lakini ilikuwa kuhani akifia kule madhabahuni, mwaka huo Israeli watapata shida, watapata shida, vidonda, majipu, watapigwa na mtu hata mdogo. Kwa nini? Kwa sababu kuhani hakufanikiwa kwenye ile madhabahu. Lakini ni habari njema leo hii ya kwamba Yesu Kristo alikufa, akazikwa, akapaa, akaenda kwenye kiti cha enzi, afu akaketi kwenye kiti cha enzi. Huyo ametangaza ya kwamba wewe umebarikiwa, biashara zako zimebarikiwa, uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Si kama naongea na mtu mahali hapa, nasema imetangazwa. Hebu sema imetangazwa.
Tangazwa.
Baada ya huyu kuhani, oh, I love you this kuhani. Nampenda huyu kuhani. Na ndio maana kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 5:17 Biblia inasema kama alivyo ndivyo tulivyo hapa duniani. Manake kama alivyo huko mbinguni ndivyo tulivyo. Kama haumwagi mafua na si hatumwagi mafua, kama haumwagi kikohozi na si hatumi kikohozi.